Tisa na tulianza na zoezi la kuchangia damu na tukafanya zoezi hili kuwa ni zoezi la kitaifa kutokana na umuhimu wa jambo lenyewe la damu. Kwa hiyo kwa sisi Simba makao makuu tukafanya zoezi hili katika eneo la Karume na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, watu wengi walijitokeza maeneo ya Karume pamoja na maeneo ya Mbagala Chamazi. Zoezi likaendeshwa kwa maeneo hayo ya Dar es Salaam, lakini mikoani vile vile kumekuwa na mwitikio mkubwa. Wanasimba kupitia matawi yao, vikundi vyao, wamekuwa na wenyewe wakiendelea kutoa damu, na zoezi hili la kutoa damu ni zoezi endelevu ndani yote ya wiki ya Simba, ambapo wanasimba wanaweza wakajikusanya wakachagua hospitali wanayotaka wakaenda kutoa damu. Lakini siku ya Jumatatu ambayo ni leo, kuna matukio makubwa mawili.
Sawa sawa, tafadhali naomba uweke mkato hapo, tutarejea kuhusiana na matukio.
Na ni tukio la kwenda kutembelea watoto wenye mahitaji maalum ambao wanalelewa katika shule maalum iliyopo Sinza. Tumeamua kuikumbuka pia jamii hiyo. Kwa hiyo majira saa 6 hii leo mchana, wanasimba wote kwa maana ya management pamoja na wadau wa Simba ambao wangependa kuungana nasi, taarifa ni hiyo, saa 6 kamili mchana tunakwenda kwenye hiyo shule maarufu kama shule ya Sinza maalum, ambapo kuna wahitaji wenye watoto wenye mahitaji tofauti tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo tunakwenda kuwatembelea, kuwapa faraja, kuwapelekea zawadi na kujumuika nao kidogo na wenyewe wafurahie mema ya wiki ya Simba. Na baadaye saa 2 usiku itakuwa ni mnada wa Kibegi pamoja na jezi zake, kama ambavyo tuliahidi ya kwamba Kibegi pamoja na jezi 6 ambazo zina majina ya viongozi wakuu wa nchi zitapigwa mnada, na zoezi la mnada itafanyika leo majira ya saa 2 usiku kunako na itakuwa live kupitia Azam TV.
Ndio.
Kwa hiyo wale wote ambao wana uhitaji wa kununua jezi hizo kupitia mnada ama kibegi chenyewe, basi saa 2 kamili tukutane pale Azam TV. Kutakuwa na namba ambayo mtu atapiga atasema bana, mimi hiyo jezi ya Mama Samia nitanunua kwa kiasi kadhaa, hiyo ya Dr. Mwinyi nitanunua kwa kiasi kadhaa, hiyo ya Dr. Philip Mpango. Kwa hiyo itakuwa live saa 2 kamili.
Yeah.
Yoyote, hatujaweka close kwamba lazima awe mtu gani, yoyote ambaye ana uhitaji ataruhusiwa kushiriki. Na fedha ambazo zitapatikana kwenye mnada huu zitakwenda kuchangia ujenzi wa wodi ya mama na mtoto katika hospitali ya Muhimbili pamoja na hospitali ya Zanzibar. Kwenye Simba Day, kwenye Simba wiki yetu mwaka huu tumejikita sana kwenye shughuli za kijamii kwa sababu sisi ndio wenye nchi. Kwa hiyo tuna jukumu kubwa la kuijenga nchi yetu.
Bwana, hiyo imekaa sawa sawa. Hiyo ni mipango ya wiki ya Simba, Simba Week bwana. Leo usikose, alivyokuambia mambo yote bani kupitia Azam TV.
Yeah.
Kibegi kinakwenda kupigwa bei. Watu naamini wana Simba watu wa maana sana. Kwa hiyo ukipiga Simba si uwe uwe sianze na sio mzigo tu wa kutosha, uwe serious bwana.
Yeah.
Uwe serious kidogo. Sawa. Ahmed Ali, mwenendo wa tiketi unakwendaje? Waki nimeulizwa hapa namna upatikanaji wake na vitu vyote.
Ya, tiketi zinaendelea kuuzwa na mimi niseme tu hii inawezekana ikawa ni tukio la kihistoria. Sina kumbukumbu kama limeshawahi kufanyika sales ya tiketi kama hii ambayo inafanyika hivi sasa. Tiketi za Platinum ziliisha kabla hatujazitangaza.
Bwana.
Tiketi za VIPA zikaisha siku moja kabla. Hivi sasa tunakimbizana kumaliza tiketi za VIPB. Na mpaka sasa si chini ya tumeuza tiketi 11,000. Haijawahi kutokea. Hata tukijaza Benjamin Mkapa mara nyingi tiketi zinakuwa tumeuza siku moja kabla ya mchezo na siku yenyewe ya mchezo.
Ndio.
Lakini mpaka hivi sasa nazungumza na wewe tiketi 11,000 tayari zimeshauzika. Na takupa mfano moja, kuna mechi moja tunakwenda kwa mechi na ASEC ile ambayo tulijaza of course uwanja. Lakini siku moja kabla ya mchezo tuliuza tiketi 6,000 pekee. Alafu siku ya mchezo ndo tukauza tiketi 54,000.
Bwana.
Lakini unaweza ukaona hii leo bado siku karibia 6 tayari zimeshaondoka tiketi 11,000.
Sawa.
Tunataka kuweka rekodi ya kumaliza tiketi hizi siku 2 kabla ya siku ya tukio. Simba Day iliyopita tuliuza tiketi 35,000 siku moja kabla ya mchezo. Yaani Kabla ya tukio, yani leo kuamkia tukio 35,000 zilikuwa zimeuzwa. Kuamkia tukio tukauza tiketi 25,000. Tunataka safari hii kabla ya siku ya Jumapili tarehe 6 tiketi za makundi yote ziwe zimeshakwisha. Na hapa ningependa kuzungumza na wale wanangu wa mzunguko ambao ndio wanaojaza Benjamin Mkapa. Wajitahidi wanunue mapema, kuepusha foleni na kuepusha msongamano, hasa wale ambao wanakuja kutoka mikoani ambao mara nyingi huwa wanaingia usiku alafu asubuhi wanamkia uwanjani. Ni vyema wakanunua tiketi zao mapema. Kwa mikoani huko wanaweza kanunua kwenye vituo vya TTCL nchi nzima, unanunua tiketi yako. Yani ukiwa unakuja Dar es Salaam tayari una tiketi yako mkononi. Lakini unaweza kununua vile vile kwa njia ya simu ukawa na tiketi yako mkononi. Imeshindikana sana, tafuta mtu mmoja ambaye mnamwamini, mtumie hela yenu, awanunulie tiketi ili mkifika hapa msianze tena kuhangaika, oh, mara si wapi zinauzwa, kuepusha huo usumbufu. Na kwa hali inavyoonekana kuna uwezekano mkubwa Benjamin Mkapa ukaonekana ni uwanja mdogo safari hii, sababu mahitaji ni makubwa, watu wana shauku, watu wanamzuka. Na Simba Day ya mwaka huu, yani amsha amsha zake zilianza wiki mbili kabla, yani mpaka tunakuja kwenye wiki ya Simba tayari huko nyuma yashafanyika matukio mengi kweli kweli ya kuelekea wiki ya Simba.
Bana, nimeshtuka sana sana, nimeshtuka kweli. Yaani umesema tiketi 1000 kabla ya 6,000 kabla ya mchezo. Alafu 54,000 siku ya mchezo.
Kama
Ah, si inabidi tubadilike bwana.
yes, Watanzania wengi
Tunakuwa tuna uhakika na tukio ama
Ni sijui
unajua
se.
hata tukiwa tunaendaga tu kwenye shughuli, mtu apige simu, vipi uko wamejaajaa huko?
mazoea
Wameshafika? Ndio naye anakuja.
ni mazoea, ni mazoea.
Hiyo mazoea lakini sio utamaduni sasa, tubadilike.
Yep, sio utamaduni. Na wengi unakuta yani bado uuzaji wa tiketi sio rafiki kivile. Kwa hiyo mtu inabidi atoke aende kwanza kwenye kazi yake, amalize arudi nyumbani.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo siku ya mchezo ndo siku maalum ya kwenda kwenye mchezo na kununua tiketi.
Yeah.
Kama watu wangeelewa kununua tiketi kwenye simu, manake ingekuwa rahisi.
Simple.
Lakini ndio utamaduni wetu. Sisi ndio ile nchi ambayo hatununui umeme mpaka uishe.
Mpaka uishe.
Mpaka giza uliona jambo.
Umekatika. Bana vipi kwa nani? Kwa George.
Upo.
Na nyewe umekatika.
Upo.
Ah, okay, ni TANESCO. Ah, kwa George yupo.
Ndio.
Ah, hiyo ni luku kwenda.
Luku.
Lakini tungekuwa na utamaduni kwamba bana muda mrefu sijanunua, utakuwa unakaribia kuisha, unanunua.
Bana.
Maana yake hata kwenye ununuaji wa tiketi tungeweza kuwa proactive kununua kabla. Na uzuri wa siku hizi una ile N card yako ambayo hata ukinunua ukaiweka kwenye pochi bado inaendelea kuwa valid. Kingine ambacho kimeathiri hii saikolojia tuliokuwa nayo, tiketi za kipindi cha nyuma cha miaka yote tangu Tanzania imeanzishwa zilikuwa ni zile tiketi za karatasi ambazo huwezi kuzinunua mapema, utafulia, itapotea, itafanyaje.
Yeah. Yeah.
Kwa wengi walikuwa wananunua saa moja, saa moja kabla ya mchezo.
Yeah.
Sasa hadi kuja kubadilika hiyo inachukua muda kidogo.
Sawa. Ahmed, jana ulionekana kuamini kuwa mitambo imeanza kukaa sawa.
Ya.
Ukiandika Onana amefunga akipewa assist na Ntibazonkiza, Ntibazonkiza amefunga assist kutoka kwa Kapombe and so on. Vipi hali ya kikosi ikoje? Nafikiri unapata taarifa za karibu.